Hapa sasa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage. Hapa ni Dodoma, kumradhi, ni Dodoma ambako sasa maandalizi yanafanyika kupokea mwili wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ambapo kesho wananchi wa Dodoma watapata nafasi sasa ya kutoa heshima yao ya mwisho.
Miraji, Rais Dr. John Pombe Magufuli anasafirishwa kuelekea katika mji ambao ilikuwa ni ndoto za baba wa taifa, na yeye leo anakwenda hapo akiwa anaagwa na viongozi mbalimbali wa mataifa, viongozi zaidi ya 9 kama 10 hivi, lakini pia na viongozi kutoka kwenye asasi mbalimbali na makampuni, mashirika mengine ya kimataifa zaidi ya 49 katika mji ambao ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa, lakini pia yeye leo japo amefariki kabla haijatimia kwa 100% anakwenda kuagwa hapo na viongozi mbalimbali. Hii inatupa picha gani pengine?
Alikuwa ni mtu anayependa kutafsiri mawazo kwa vitendo. Dhana ya kuhamisha makao makuu ya serikali Dodoma ni jambo ambalo lilikuwepo kwa miaka takriban 40 kwenda 50 tokea wakati wa Mwalimu Nyerere. Wakati huo hata hajafikiriwa kama Magufuli atakuwa hata waziri, hata mbunge. Lakini alipokuja akaamua kutafsiri kwa vitendo ile dhana. Kwa hivyo amehamisha kutoka kwenye makabrasha maofisini akapeleka kwenye vitendo. Kwa hivyo amepeleka, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia yeye mwenyewe amewahi kuhamia Dodoma kabla ya kufariki. Na ndio maana mwili wake utapelekwa Ikulu ya Chato kwa sababu ni mwanafamilia ya Dodoma na ameishi pale.
Kabla ya kufariki kwa muda kidogo.
Kwa hivyo jambo
Na Mercy, moja kati ya vitu ambavyo pia ukitazama, sijui niseme nini, lakini ni kama aliziishi ndoto zake na safari yake hii inaleta picha kubwa sana kwa sababu ameanzia katika uwanja wa Uhuru safari yake, amepita katika daraja lile makutano ya barabara ya
la Mfugale
Kabisa.
Mfugale, lakini picha hii tunayoitazama inaonyesha ndege inayomilikiwa na shirika la ndege la hapa kwetu ATCL ambalo yeye ndo alilifufua.
Ndege ambalo alilifufua.
Saidi, inatupa picha gani pengine, na pengine ni vitu ambavyo vitatufanya kidonda cha kwake kiwe kigumu sana kukauka kwa Watanzania, sio?
Na kitakuwa ni kigumu kukauka kwa pale tunapokumbuka, lakini italeta majonzi na simanzi kubwa zaidi pale tutakapoona miradi iliyokuwepo ikafa, yeye akaja akaifufua, halafu tukaona inafifia ama kufa tena baada ya kuondoka kwake. Shirika la ndege la Tanzania lilikuwepo likafa. Mradi wa kuhamia Dodoma ulikuwepo, haukustawi. Viwanda tunapojivunia leo, tuna sera ya viwanda, vilianzishwa vikafa, akaja akafufua. Sasa mambo kama haya sasa hivi tunajivunia, tunayafurahia na tunayaona, lakini itakapofika hatua tukashindwa kuyaendeleza, hapo ndio tutakuwa tuna msiba mara mbili, kwa sababu ni msiba utakaoacha majonzi ya kumbukumbu ya yale aliyoyafanya. Kwa hivyo kwa kweli ni jambo la kufurahi na kutia faraja kuona leo hatukuwa na shida katika shughuli zetu zote tunazofanya kuhitaji kitu kutoka mbali. Hatuna shida ya kusafirisha viongozi wetu.
Na tunaona hapa ni Air Tanzania. Ingekuwa ni asingefufua tungeona shirika jingine la ndege.
Wanapanda Air Tanzania, tungeona shirika jingine na tulizoea hivyo. Lakini leo watakao kwenda Chato, watakao kwenda Dodoma, watakao kwenda Zanzibar, wote watatumia ndege za serikali.
Air Tanzania tunaiona.
Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba mpaka siku zake za mwisho zinakaribia, kulikuwa kuna mchakato pia wa uzinduzi wa safari za moja kwa moja kutoka Tanzania mpaka Guangzhou, China. Unaweza ukaona alilifufua shirika la ndege kwa kiasi kikubwa sana, na ni baadhi ya viongozi ambao wametumia, lakini pia na wafanyakazi ya maafisa usalama mbalimbali wakishuka hapo Dodoma kwa kutumia ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL. Lakini pia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwili wake naye utawasili hapo Dodoma leo kabla ya majira kama ya saa 12 hivi utakuwa tayari mwili umeshawasili, kwa sababu kwa mujibu wa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, hapo tunamwona ni waziri mkuu huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa na viongozi wengine wakiwa basi
Kiwepo mkuu wa mkoa
Mkuu wa
wanajaribu kuweka kila
wa
mkoa
kitu sawa.
Dodoma,
Mkuu wa mkoa wa Dodoma
Jenista Mhagama.
na kila kitu kiko tayari na
waziri huyu, wakiendelea kusubiri wageni mbalimbali ambao wanawasili hapo Dodoma. Lakini kuna kitu nimekiona kwenye hii ndege ya Tanzania pale, hii Bombardier, ni kwamba kuna chini pale wameandika Gombe afu hapa kazi tu. Nakumbuka miradi
Falsafa yake ya hapa kazi tu ni falsafa ambayo mwenyewe alikuwa akitumia wakati wa kampeni.
na katika kutenda
Bila shaka ni rais eh?
Ni Mheshimiwa Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anawasili Dodoma tayari sasa Kwa maandalizi ya hapo kesho, kwa sababu hapo kesho ndio mchakato mzima utafanyika, lakini pia leo mwili wa Rais Dr.
anawasili
John Pombe Magufuli ukifika hapo basi utapitishwa katika barabara mbalimbali, lakini pia safari itaanzia ni katika uwanja huu hapo wa ndege mpaka Ikulu ya Chamwino. Lakini tunayemuona kwenye picha hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa naye amewasili hapo dakika chache zilizopita, na anakutana na baadhi ya viongozi wa Dodoma akiwemo pia
Naibu Spika, wabunge mbalimbali.
naibu spika, lakini pia tumeona pia waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi.
Mama Samia Suluhu Hassan ana wakati mgumu sasa hivi, Miraji.
Bila shaka yote. Kwanza unajua mwenyewe alisema maneno makubwa sana, nilikuwa namsikiliza juzi wakati alipomaliza kula kiapo kwenye hotuba yake ya kwanza. Amekula viapo vingi na viapo vyote alivila kwa sherehe, nderemo, vifijo na furaha. Lakini leo anakula kiapo kikubwa kabisa cha uongozi wa juu ya nchi akiwa ana majonzi na masikitiko. Mama Samia sasa hivi pale kwanza ana jukumu kubwa la kwamba anakabidhiwa madaraka baada ya kuwa mtangulizi wake amefariki akiwa madarakani na yeye akiwa kama ndio msaidizi wake mkuu. Lakini kumbuka na ikumbukwe kwamba Mama Samia ni makamo wa kwanza wa rais akiwa mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia anaweka historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke. Kwa hivyo kila mmoja anataka kuona, ana dhima yeye pale ya kuhakikisha hawaangushi pia wanawake wenzake. Kumekuwa na maneno ya muda mrefu kwamba wanawake na wao wanaweza waaminiwe. Sasa yeye akifanya vizuri amewanawisha uso wanawake wote. Akikosea yeye maana yake amewafanya wanawake waonekane labda ni dhaifu, ingawaje Mama Samia ni jasiri na Mama Samia amesha prove zamani kwamba ana huo uwezo, lakini nafasi alionayo sasa ni kubwa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tukimuona siku za nyuma.
Alikwisha prove hilo tangu awali.